Mhamasishaji, sio?
Mhamasi kabla kwenda kwa kapteni, kwa mhamasishaji.
Kabla kwenda kwa kapteni, mimi sitaki kujua mmejiandaa vipi ndani. Nataka tu kunipe ratiba ya kesho, imekaaje kuanzia asubuhi ile mchana, na nimeambiwa kutakuwa na escort na convoy kesho kuanzia muda wote ambao watakuwa wanajiandaa kupita katika mji huu na baadaye kuelekea uwanja wa Taifa pale.
Ikoje? Yeah.
Ratiba ikoje kwa ujumla, mhamasishaji?
Nashukuru sana kaka Chacha, labda nataka nikutoe hofu katika hili.
Naam. Naam.
Kwanza mimi kwa jina naitwa Mohamed, ndio afisa habari wa mabasi.
Naam.
Ratiba ya kesho ipo kama ifuatavyo.
Naam.
Mida ya saa 4 kamili asubuhi tutakuwa tumekusanyana wote pale, tupo pamoja na magari yetu.
Wapi hapo?
Hapo ni stand ya CDT.
Naam.
Tukiwa na brass band yetu.
Naam, naam.
Na ngoma zetu za kutosha. Baada ya hapo tutatoka, tutaenda stendi moja moja. Tutaenda stendi ya Dodoma.
Aha.
Tukitoka stendi ya Dodoma, tutakuja nyumbani kwetu pepe CDT tena, tutachukua baraka zetu pale na brass band yetu na watu wetu, tunakwenda stendi kubwa, tutachukua watu wetu na wale pale stendi kubwa na brass band vile vile vile.
Aha. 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 Aha.
Kwa ukijua brass band mbili baba.
Ehe.
Umeelewa vizuri eh?
Kwa na wao wana kigoma chao, wana
Wana kigoma chao baba. Tukitoka pale tunaenda Majengo. Unajua Majengo kama Majengo wenyewe unavyoijua. Pale ndio kila kitu. Pale ndio kila kitu.
Kitu. Kwa Phantom hamfiki.
Tunapita kote. Yaani hizo mimi nakupa tu nataka kukutajia njia zote tutakupita baba.
Baba, unajua sometimes haya mambo haya bana.
Ala. Na nimeambiwa bwana wanaogopa kumalizwa. Na kumalizwa sio na milambo. Kuogopa kumalizwa na watu.
Bwana, watu wana
Kwani jirani kapitia wapi? Hajapitia hata Tinde. Kapitia polini huko.
Kapita njia ya Ushetu.
Njia Ushetu baba.
Nyinyi mmejuaje?
Sisi wakubwa tunajua, sio sema basi.
Na nyinyi ndio mnasafirisha.
Tunasema sisi wenyewe.
Okay, gari, okay, hamasa ya watu huko stendi ikoje? Lakini mtuambie, mara ya mwisho tulizungumza ukaniambia ni gari zaidi ya 10. Kila stendi inatoa basi ngapi? Na kutoka CDT, kwa sababu unafanya kazi CDT, mtakuwa na gari ngapi kutoka hapo?
Labda nataka nikwambie neno moja ni kwamba mpaka sasa hivi yani hatujajua idadi ya mabasi kiasi gani. Ni utitili. Ukao ukijua kaka katika hili. Na mpaka hivi unavyoona yani nasumbuliwa muda wote yani. Inakuwaje? Tumemwambia Philip Nchimbi, tunataka tuingize gari zetu ndani, tuingize mabasi yetu ndani. Leo hii anatuambia mabasi ndio kaa nje. Inakuwaje? Sasa nadhani wanakusikia, hebu waambie.
Utaratibu utakuwa wazi kaka. Ila masharti ni kwamba mabasi yote yakija, mashabiki watashuka wote. Ila gari zenu tunawaruhusu kuingia ndani.
Ndani.
Na kutokana na utaratibu kuna geti lile kubwa.
Na mimi ndo nitakaa kwenye geti la magari. Kwa hiyo nitawapa utaratibu mzuri.
Umejisema kaka.
Yes.
Umeamua kujisema.
Nitawapa utaratibu mzuri wa kuingiza magari na kuyapanga kwa foleni ili iwe rahisi pia wakati wa kutoka.
Hata Kimisha pia akichukua ile picha yake kuwaonyesha sasa kwamba vitu namna gani ambavyo kazi huwa zinafanyika itakuwa vizuri zaidi.
Naam. Naam. Haya ni mabasi.
Okay.
Labda nataka nikuthibitishe neno la mwisho ni kwamba nilikuwa sitaki kulisema, acha tu nikwambie.
Naam. Naam.
Makamu mwenyekiti amethibitisha kwamba tutatembea Kahama nzima. Tutatumia sekunde kwa sababu watu mabasi. Tutatumia spidi zetu za gari zetu najua. Sawa, tutazunguka kila mtaa wa Kahama, watu wajue shughuli ni nini na waje watusikilize, watuone, wafurahie kitu kizuri.
Kahama nzima.
Kahama nzima.
Kapteni Haruna, kitambo sana mimi na wewe tumefahamiana. Unaucheza mpira. Huyu bwana ni kapteni anatokea stendi kuu ya mabasi. Usajili ulivyouona una wanao. Mimi niliwaheshimu sana wakati ule mna timu yenu ya Stendi Football Club wakati huo. Lakini usitaje tu chombo chochote cha redio, si ndio? Maana anaweza akasahau Haruna. Najua ni muda wa roto. Usitamke tu chombo chochote cha redio. Mmeshiriki mashindano mengi, mmekutana na Chacha kipindi hicho, mnacheza, lakini bahati mbaya ikatokea corona na kadhalika, sio?
Naam, naam.
Tukavuka hapo tukaenda, mimi nikatamani kuwaona, yakatokea kutokea hivyo, sio?
Ndio.
Rasmi wewe ndio kapteni wa timu ya mabasi. Morali ya wachezaji ikoje? Na mnajua pressure ya watu wa Kahama, hawataki kulemba, wanataka burudani.
Naamini, nafikiri tumeanzisha timu tukiwa na malengo mazuri ndani ya timu yetu na mazingira ya timu yetu tunaipeleka katika uwiano mzuri mpaka sasa hivi tulivyo.
Ndio.
Nafikiri hakuna mchezaji yote mwenye majeraha hata mmoja kwa wachezaji wote tuliosajili kutoka Kigoma, kutoka Tabora, kutoka Mwanza na Wakama waliokuwepo.
Okay.
Timu yetu tumeweka katika ubora mmoja ambao ubora wetu sisi ni kuingia kwenye mashindano yaliyoko mbele zaidi. Na moja ya mashindano kwanza, moja wetu sisi tumeliwekea kwanza nia njema kabisa.
Thabiti ni hii ya kesho.
Okay.
Kesho ndio tumeweka kama mziki wote tuukamilishe, tuangalie hao watu wanaojisifia Mirambo wana nini ndani ya timu yao.
Yeah.
Wameaga kwa Mtemi Mirambo bwana, wameaga jana.
Hapana, Mirambo ni watoto sana kwetu tunavyowajua, maana nina mazingira nikisema ni watoto kwetu kwa mazingira kama haya. Wale ni watu tulishawahi kucheza nao, mazingira mechi nyingi sana tunakutana nao. Formula yao ya mchezo tunaifahamu, nia yao ya mchezo kufika golini tunaijua. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kulingana na mazingira walivyokuja. Nafikiri hawajabadilika kulingana na mtiririko sisi tulivyo. Sisi ndio tunaonekana kama vile tumebadilika kwa sababu tumechukua wachezaji wenye performance ya juu kuliko wenyewe walivyo. Wenyewe wamekaa kambini sehemu moja, ni wachezaji walishazoeana kwa muda mrefu. Na sisi tumeikaa kambini mnamo miezi miwili takribani sasa imefika. Nafikiri mazingira yetu na sisi wachezaji tulishazoeana. Hakuna uwiano wote ule tutaonekana tulioko sehemu hapa pamepwaya au hapa pane, wote tulishakuwa kwenye mazingira ya aina moja. Nafikiri mchezo wa kesho utatuwekea mazingira ya kujua hapa tumefikia, tuna lenki ya kwenda sehemu moja au tuna lenki ya kurudi nyuma kusajili wengine zaidi na zaidi, tufike mbele zaidi.
Sawa, wale wanaokusikiliza sasa hivi kutokea Ushetu, kutoka Msalala, kutoka Kahama Manispaa, kwa nini kesho waje uwanjani? Nyinyi kama wachezaji mmeandaa package ya namna gani kuwapa burudani? Kwa sababu unajua watu wa Kahama wanapenda mpira. Mnaweza mkashangaa nyinyi wenyeji mabasi, mashabiki wa Kahama wanapenda burudani bwana. Ukashangaa wale Mirambo wanaopiga mwingi wakahama, wakahamia upande wa pili. Watu wana matarajio makubwa sana na nyinyi. Nyinyi mna nini ambacho mmekiandaa? Uwezo wa wachezaji wenu, ukubwa wa wachezaji wenu, userious wa kucheza uko katika kiwango gani, kapteni?
Yaani mimi naamini 89% wachezaji wangu wapo vizuri zaidi. Yaani nitawaachia 11 kwa sababu ya kuwaachia hao wengine ndio wabaki nazo, lakini 89 zote nazileta kwangu kwa sababu najiamini wachezaji niliowaleta wote wapo
Strong. Uhakika.
uhakika kabisa.
Huruma Shamba, amini umepitia kwenye misingi ya kucheza mpira. Yaani karibu katika timu zako zote.
Naam.
Na hata wewe mwenyewe mara kadhaa huwa unawasema ukiwa uwanjani, tucheze mpira, tuenjoy, tucheze. Mmekuja na falsafa ya namna gani? Uko wewe na Dr. Mohamed Mdoido mmecheza pamoja, alikuwa mmoja kati ya masista bora kabisa kwako, mwingi mno. Nakumbuka mara ya mwisho nimekuona Kiinza kaka kwenye ule uwanja baada ya ujio wa bwana mdogo Musa, si yuko wapi bwana sasa hivi? Nasikia yuko Kenya bwana.
Yeah.
Akampisha Dr. Mohamed Musa, alikuwa anapiga assist za kutosha. Ninyi timu yenu mnachezaje? Falsafa yenu ikoje?
Kwanza kabisa falsafa yoyote ya timu inajengwa na mwalimu. Nafikiri kwa watu wengi wanaotufahamu, mimi pamoja na kocha mkuu mwenzangu Mdoido wanajua falsafa zetu katika mpira ni nini.
Naam. Yeah.
Hatuwezi kufundisha kitu ambacho sisi hatujakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo wanaojua itikadi za uchezaji wetu sisi na ndio tumeziambukiza kwa wachezaji wetu.
Okay.
Mpira wetu ni ule ule, tunacheza total football, tik taka.
Ne. We.
Watu waje waone mpira mzuri.
Yaani ni kampaka mrudishia tena.
Yaani hiyo ni ya kufikia tu kiukweli.
Pasi za kutosha.
Sisemi tu kama kufurahisha genge, lakini ndio uhalisia. Kweli mpira wetu tunacheza mpira total football, tik taka.
Okay. Unawaambia nini sasa kwa dakika hizi za mwisho mwisho kabla tujawasikia Milambo Chacha, si ndio?
Naam.
Unawaambia nini mashabiki wa soka ambao wanawasikiliza wewe kama coach, mlivyojipanga kwa ajili ya kumiminika kwa wingi ni dagaa kesho wafe pale uwanja wa Taifa? Hey, hey.
Kwanza nachoahidi ili watiririke kwa wingi mashabiki katika mchezo wa kesho. Kwanza kesho kutakuwa kuna vitu vipya vingi. Kwanza ukiacha tu mchezo wenyewe husika, maandalizi ya mchezo, jinsi tulivyojipanga kama tunavyoona, ukiachana tu na mpira wenyewe.
Yeah. Yeah.
Hasa kwa upande wa mchezo wenyewe, waje waone sura mpya. Tumesajili wachezaji wapya asilimia kubwa hawajawahi kucheza katika uwanja wetu wa halmashauri. Waje waone sura mpya na aina mpya ya mpira
Ya mpira.
Ya mpira na watu.
ambao muda mrefu haujaonekana katika wilaya yetu ya Kahama, kuzingatia falsafa ya jinsi tunaotumia sisi walimu.
Naam.
Kiukweli football mpya kabisa, yani imerejea ule mpira Barcelona 2009 imerudi.
Jambo limeka. Sawa.